Kijiji cha Mwamba Mkavu kilikuwa kimejengwa kando kando ya bahari yenye mawimbi makali, mahali ambapo anga hunguruma kama simba kila usiku wa upepo mkali. Wakazi wa kijiji hicho walijulikana kwa ujasiri wao, hasa vijana waliokuwa mahiri wa kupambana na dhoruba za baharini. Kati ya vijana hao, wanne walijulikana sana: Sudi, Mashaka, Zabroni na Tino. Walikuwa marafiki wa damu, waliokulia baharini na kila mmoja aliamini kuwa hakuna kinachoweza kuwazuia kufika popote walipotaka. Siku moja, walipokuwa wakizungumza chini ya mti wa mikoko karibu na ufukwe, waliamua kwamba huu ndio ulikuwa wakati wa kwenda kutafuta hazina ya kale iliyozama karibu na kisiwa cha Mambwe. Ilisemekana kuwa kisiwa hicho kilifunikwa na laana tangu enzi za mababu, lakini ndani yake kulikuwa na hazina ya dhahabu na vito vya thamani. Wakiwa wamepania kuondoka, walifika sokoni ambapo wazee wa kijiji walikuwa wakifanya kikao cha kila mwezi. Babu Madari, kiongozi wa baraza la wazee, alisimama juu ya jiwe la tambiko na kusema kwa sauti nzito, "Msivuke bahari mwezi huu, vijana. Kuna dhoruba ya laana hurudi kila miaka 13 na mwaka huu ni mwaka wake. Wale wanaoivuka bahari kipindi hiki huwa hawarudi. Bahari ina roho na mara moja kwa muda huu huchukua ilichodaiwa zamani." Lakini vijana hao hawakusikiliza. Walicheka na kusema kwa sauti ya kejeli, "Tumekulia kwenye mawimbi haya. Hakuna dhoruba itakayotuzuia." Wakapuuza onyo la Babu Madari na kuendelea na mipango yao. Walikodi meli walioipa jina la Mshindi wa Mawimbi, wakaiandaa kwa safari na wakatangaza mbele ya kijiji kuwa watarejea na utajiri wa kutosha kugeuza kijiji chote kuwa mji mkuu wa bahari. Usiku wa safari ulipowadia, bahari ilikuwa kimya, kimya cha kutisha. Hakukuwa na sauti ya ndege wala kulihema kwa upepo. Ilikuwa kana kwamba bahari ilikuwa inawangojea. Vijana waliingia melini wakiwa wamejaa matumaini, wakapiga mbiu ya mashujaa na kuanza safari yao kuelekea kisiwa cha Mambwe. Masaa ya mwanzo yalikuwa mazuri. Waliimba, walicheka na hata waliona samaki wa ajabu waliokuwa wamezoea kusikia tu kwenye hadithi. Lakini hali ilibadilika ghafla. Wingu zito jeusi lilitanda juu yao, upepo ukageuka kuwa wa baridi kali mno, na maji yakaanza kuchemka kana kwamba kitu kikubwa kilikuwa kikichafua kina cha bahari. Mara wakaona mawimbi yakianza kuinuka kama milima, na kutoka angani, sauti ya kutisha ikarindima, "Mmevunja agano. Mmeleta jeuri. Bahari haifutwi kumbukumbu zake." Meli yao ilianza kuyumba. Kila walipojaribu kuigeuza, upepo uliwazungusha tena kuelekea mbele kana kwamba walikuwa wakisukumwa kwa makusudi. Mtumbwi wao wa dharura ulikuwa umejaa maji meusi yasiyo na harufu ya kawaida. Tino alipanda juu ya mlingoti na kupiga kelele akiwaita wenzake, lakini hakuna aliyemsikia vizuri. Mawimbi yalikuwa yanalia kama viumbe hai. Ghafla, kivuli kikubwa kilionekana chini ya maji kikizunguka meli yao. Mara macho mekundu yalitokeza juu ya uso wa bahari, yakawakodolea macho kwa hasira na huzuni. Zabroni alijaribu kusali kwa sauti, Mashaka alijifunga kamba, Sudi alikimbilia kipini cha usukani, lakini haikusaidia. Meli ilipasuka kwa kishindo cha ajabu, ikamezwa ghafla na bahari kama imesukumwa na mkono wa kishetani. Maji yalikunywa kila kitu: watu, mizigo, ndoto, matumaini. Asubuhi ya pili, bahari ilikuwa tulivu kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini wanakijiji wa Mwamba Mkavu walikusanyika ufukweni kwa hofu na majonzi. Kwa siku 7 na usiku 7, walikaanga samaki na kuwaweka juu ya miamba kama sadaka kwa waliopotea. Siku ya saba, bahari ilitupa mzigo mmoja tu, kipande cha mbao kikiwa na maandishi "Mshindi wa Mawimbi", kikiwa kimechanwa na kuchorwa jicho jekundu lenye machozi ya damu. Babu Madari alisimama tena juu ya jiwe la tambiko, macho yakiwa yamejaa machozi, akasema, "Bahari haisahau. Na bahari hailipi kwa maneno bali kwa miili. Kijana anayepuuza onyo ni kivuli cha huzuni ya baadaye." Tangu siku hiyo, kijiji cha Mwamba Mkavu kiliazimia kuwa kila mwezi wa saba, bahari haitavukwa. Na kila mtoto aliyekuwa akizaliwa aliambiwa hadithi ya vijana wanne waliodhani wanajua zaidi ya bahari na wakaishia kuwa wake wa maji ya laana.